Refresh.
But also ukiachana na Barnaba, pia tumezungumza na msanii wa Bongo Movie, huyu ni legendary kabisa, Johari. Amestep in kwenye Refresh, lakini pia yeye kwa upande wake amemzungumzia Magufuli na kuzungumza mambo matatu ambayo hatokuja kuyasahau kutoka kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Cha kwanza ambacho amekifanya ni kizuri zaidi ni kuunganisha Tanzania wote kuwa kitu kimoja na wote kuwa kama ndugu, yani ni kama tuko katika familia moja. Kwa alijitahidi sana kutengeneza usawa ambao ndio kitu kizuri, na matokeo yote yametokea kwa sababu Watanzania tulikuwa tuko sawa. Cha pili ni aliweza kuweza kuwatoa, yani sijui kuwatoa majonzi wanyonge, kwamba vitu alivyokuwa anavifanya ni kuweza kuwasaidia wanyonge na kuweza kuwatoa katika nani. Kwa hiyo ni maendeleo mengi sana aliyafanya. Hakuangalia kwamba huyu ni nani na huyu ana cheo gani na huyu ana wadhifa gani. Kwa hiyo alifanya vitu vingi kwa Tanzania kuweka sawa na kila kitu. Na vitu vingine ambavyo amefanya rais wetu ambao tutamkumbuka daima katika nani yake ni kuweza kuweka miundombinu, kwa mfano kwenye mambo ya usafiri. Hamna kitu kizuri sana kama kwenye usafiri, kwa sababu ukiwa kuna barabara nzuri, kuna reli, kuna meli, ndege. Kwa hiyo vinarahisisha hata kwa wafanyabiashara na vitu vingine. Kwa hiyo ni vitu vingi amefanya, lakini hivyo ni vichache tu.
Refresh.